Na sisi kama mkoa wa Tabora tumepata mradi wa kujengewa chuo kikuu kinachojengwa hapa Tabora, ambao mnafahamu nadhani maeneo ya Kazima kule kuelekea Inala. Mradi huu ni mradi ambao umeletwa kwa njia ya HEET na umeletwa hususan kwetu sisi vijana. Chuo hiko kitajengwa na kitaanza kudahili wanavyuo wa vyuo vikuu katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini mradi huu umeenda kuboresha miundombinu ya vyuo kadha wa kadha ambavyo siwezi nikavitaja, ila baadhi ya vyuo hivyo mnavifahamu, ikiwa chuo cha Dar es Salaam, chuo cha Ardhi, chuo cha SUA, chuo cha MUST Mbeya. Na katika vyuo vya afya tumepata nafasi ya kupelekewa wadahili wanaenda kusomeshwa kwa ajili ya kuendeleza taaluma. Kwetu sisi vyuo vya kati, mradi huu umekuja kwa mageuzi ya mtaala. Nadhani nyinyi mnafahamu tunasoma mambo mengi, lakini mradi huu umekuja kuboresha mtaala. Mtaala wetu sasa tutakuwa na vitendo zaidi kuliko kukaa darasani. Tutaenda kufanya practical zaidi kuliko kukaa wapi? Darasani. Tumejikuta tunaenda field labda wiki 3, wiki 4. Darasani tunakaa miezi 6. Lakini mradi huu utakapokamilika tutakuwa tunaenda field zaidi ya mwaka mmoja. Hii ni moja kati ya vitu muhimu ambavyo mnatakiwa mvifahamu. Lengo la mradi huu ni nini? Ni kuhakikisha kwamba elimu ya Tanzania kama inavyosema ni mageuzi katika sera ya elimu, si ndivyo ukisoma kwa Kiingereza. Kwa ni moja kati ya mambo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya na ameyatekeleza katika mradi huu. Mradi huu ulianzishwa ni muda wa miaka 5 kuanzia 21 unaenda kutamatika hivi karibuni. Kwa asilimia mradi huu umefikisha asilimia 75 hadi asilimia 80 kwa baadhi ya vyuo. Kwetu sisi mkoa wa Tabora tunaweza tusione, ila kwa baadhi ya vyuo vikuu wameshaona mradi huu na wamenufaika. Nini tulichoagizwa kuambia kwenu? Wanavyuo, ni wakati wenu sasa wa kuchangamkia fursa hii. Mradi huu utakapokuja utakuwa na manufaa makubwa kwetu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Kusoma kwa bidii ili tuendane na nini? Na mradi huo. CCM oye! Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamefanyika. Lakini kitu kingine kilichofanyika ni mageuzi katika mtaala. Nadhani siku kadhaa zilizopita kumekuwa na maboresho ya mtaala na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alienda kuzindua, si ndivyo? Kama mlifuatilia mliona tumekuwa na maboresho katika mitaala ya elimu. Kwa hiyo kuanzia sasa, kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha 6 itakuwa ni elimu msingi, ambapo kuna masomo yameongezwa, ikiwa somo la ujasiriamali ni muhimu ambao vijana wetu wataanza kusoma. Kwa hiyo haya yote yanatulenga sisi ili kuendana na soko la nini? La ajira. Lakini sambamba na hivyo tumeambiwa tuwaambie muongeze juhudi katika masomo, maana mradi huu, wangapi wanafahamu juu ya Samia Scholarship? Wangapi waishasikia kuhusu Samia Scholarship? Samia Scholarship ni ofa wanayopata wanafunzi wanaofanya vizuri katika masomo ya science. Na ninyi leo mliopo ni wanafunzi wa mnaosoma masomo ya science. Lakini kigezo cha mradi huu uweze kuwa na ufaulu mzuri kuanzia GPA ya 3.8 na kuendelea. Ukiwa na ufaulu huo unakuwa na sifa za kuomba. Haijalishi umesoma chuo cha kati au chuo kikuu, utapewa fursa ya kupata mkopo asilimia 100. Kwa haya yote anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan ni mema na mazuri kwa ajili ya kuboresha sekta ya elimu. Kwa hiyo nitoe wito kwetu sisi wanafunzi, GPA yako ya 3.8 itakufanya unufaike na mradi wa Samia Scholarship. Kwa hiyo ni wakati wenu sasa kusoma kwa bidii, kuongeza juhudi ili muweze kufikia hicho nini kigezo. Kwa hiyo kwa niaba ya vyuo vyote vya mkoa wa Tabora nilipenda niwasilishe hizi salamu, na wao viongozi ambao niliwaalika hawajafika tutawatumia ili waweze kuona na wafahamu kwamba projekti hii ya mradi huu unakuja kuakisi katika maendeleo ya wanafunzi hususani vyuo na vyuo vikuu. Kwa haya ni maendeleo ambayo yamefanyika katika sekta ya elimu. Lakini tulijadili ajenda nyingi, ila nimeona ni vizuri niwashirikishe hizi chache ambazo zina manufaa kwetu sisi.